بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا، وانصرنا على من بغى علينا. اللهم اجعلنا لك ذاكرين، لك شاكرين، لك راهبين طائعين مخبتين. اللهم تقبل توبتنا، واغسل حوبتنا، وأجب دعوتنا، وثبت حجتنا، وسدد ألسنتنا، واسلل سخيمة قلوبنا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Kwa wiki ya pili sasa tumeianza tukiwa tu katika mfululizo wa mihadhara yetu inayohusiana na suala la bid'a katika dini na yale ambayo yanafungamana na maudhui hiyo. Tunaizungumzia albid'a, lakini maudhui ambazo zinaambatana na maudhui hii muhimu tumefuatishia maudhui ya as-sunna, na bado tuko katika maudhui hiyo kwa sababu as-sunna au al-bid'a mukabili yake ni as-sunna. Ukieleza bid'a unatakiwa ueleze na sunna ni nini. Kwa tumejitahidi kufanya hivyo na tunaendelea kufanya hivyo, wa nasallallahu at-tawfiqa was-sadad. Nitangulia kusema kwamba hii ni maudhui muhimu sana, tena ni maudhui ya hatari. Kwa hiyo nakariri hilo kwamba maudhui hii ni maudhui muhimu, tena ni hatari sana. Muhimu kwa kuwa ni maudhui ya kiilmu, imebeba mambo mengi ndani yake, lakini kubwa zaidi inafungamana na amali zetu za nyoyoni, amali zetu za katika ulimi, amali zetu katika viungo vingine, inafungamana na ibada zetu. Na yeyote atakayetenda amali ambayo haiko katika amri ya Mtume na jambo la Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi amali hiyo ni yenye kurudishwa, haikubaliki. Kwa hiyo ukifanya amali yako kwa bid'a, amali yako haikubaliki, na ukilazimiana na bid'a utakuwa ni katika watu waliopotea, kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kwa suala liko baina ya haki na batil, na swala lolote linasimama katika msingi huo, haki na batil, aljannatu wan nar, ni swala hatari sana, unatakiwa uchukue tahadhari katika jambo hilo. Na hii kwa kuwa jamii tunayoishi kila mmoja ana uhuru wa kusema anachokitaka katika mambo ya dini, na hali ya kuwa katika dini haliko hivyo jambo, lakini ndiyo jamii ilivyo, kwamba kila mmoja anaweza kusema anachokitaka, ni mmoja anajua au hajui. Watu wamechukua uhuru huo vibaya, wakawa wanazungumza maneno yanayohusu dini bila ya woga, bila ya hofu, bila ya ilmu wala hujja wala burhan. Na kila mmoja akatumia ufundi wake wa kuzungumza, akavuta kule anakotaka, na watu wengi wakawa ni wahanga wa jambo hilo, kwa sababu jamii nyingi katika wakati wa sasa watu wengi si watu wa kielimu. Kwa hiyo kuna uwajibu wa kuyaweka wazi mambo haya, pengine ikawa ni mchango mzuri katika jamii yetu, hasa ya wazungumzao Kiswahili, pengine ikawa ni mchango mzuri kwao kufahamu jambo hili kielimu. Sasa nitafanya ikhtisari kwa yale niliyozungumza wiki iliyopita, alafu niendelee na maudhui ya leo. Kama mtakumbuka, katika wiki iliyopita tulizungumzia maana ya bid'a kilugha. Bid'a ni nini? Tukaona kwamba kila lililoanzishwa pasi na kuwepo na mfano uliotangulia, jambo hilo huitwa bid'a kilugha. Jambo lolote jipya ambalo halikuwa kuwa na mfano. Na katika sheria bid'a tukaona kwamba wanawachuoni wamekhtalifiana. Kuna ambao wameitolea maelezo bid'a na wakaiarifisha bid'a kwa maelezo yanayokaribiana na maelezo ya kilugha, kwa maana kwamba wao wanaona bid'a ni kila jambo lililoanzishwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya enzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo lolote lililoanzishwa baada ya enzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, liwe ni jambo la kheri au jambo la shari, liwe ni la ibada au ni jambo la ada, lolote lililozushwa baada ya enzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao wanaliita kwa jina la bid'a. Lakini kuna ambao wao wamelihusisha jambo hili kwa undani zaidi, wakawa wanaona kwa sababu ni jambo la kisheria, wakaleta taarifa ya kisheria kwamba bid'a ni lile lililozushwa katika dini, na taarifa iliyokuwa karibu zaidi ambayo tuliitaja ni ile aliyoitaja al-Imam Ash-Shatibi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-I'tisam, tariqatun fi ad-din mukhtara'atun tudahi ash-shar'iyyah yuqsadu bis-suluki 'alayha al-mubalaghatu fi at-ta'abbud, mpaka mwisho maneno yake na mfano maneno yake, kwa sababu amezungumza sehemu tofauti tofauti kwa ibara zinazofanana, kwamba ni mfumo au ni utaratibu katika dini ambao unafanana na mfumo wa kisheria. Ni mtu kuanzisha utaratibu, tariqatun fi dini mukhtara'atun, ni njia au mfumo au utaratibu uliokuwa katika dini uliozuliwa, uliofumbuliwa, unaofanana na utaratibu wa kisheria. Kitazama hivi tunaona ni vitu vinafanana kama sheria hii, na watu hukusudia katika kufuata utaratibu huo kufanya mubalagha katika jambo la kuabudu, kwa maana kuna ziada ndani yake, kinyume na ile ziada au kinyume na ule utaratibu uliowekwa katika sheria. Hii ni taarifa ambayo watu wengi walikuwa na watuoni wamemili kwenye taarifa hiyo, na wengine wakawa haulahu yudandin, wakawa pembeni pembeni kufuata taarifa hii, hasa waliokuja baadaye baada ya Imam Shatibi rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa hiyo wanawachuoni wanakhtalifiana, Kwa hiyo walipokhtalifiana, ikawa katika hukumu sasa ya mambo, katika kuyahukumu mambo na kuhukumu bid'a, kuna ambao wamelazimika kusema kwamba bid'a inagawanyika katika vipengele vitano. Kwanza wengine walianza vipengele viwili kama kauli ambayo hunasibishwa na al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, kwa kusema al-bid'atu bid'atan, kwamba bid'a ni bid'a mbili. Lakini wakati wa al-Imam Izzuddin bin Abd salam, yani al-Izz bin Abd salam maarufu kwa Sultanul Ulama, yeye akaja akaigawa bid'a katika vigawanyo vitano. Kwa bid'a inagawanyika katika sehemu tano katika kwa kuzingatia zile hukumu za kisheria za kitaklifu. Kwa kuna bid'a ya wajiba, kuna bid'a ya manduba, kuna bid'a ya makruha au muharrama, makruha pamoja na mubaha, wajib, kadhalika kuna mustahabba au manduba, kadhalika kuna muharrama, kadhalika kuna makruha na kuna mubaha. Mafungu matano akaeleza aliyoeleza, ambapo upande mwingine wakasema hapana, sheria ikisema bid'a basi bid'a inakuwa ni madhmuma na ni dalala. Basi tukaangalia sababu iliyopelekea mgongano huu wa maelezo. Je, maneno haya yanatofautiana au yanaelekea kumoja? Tukajaribu kutaka kupatazama hapa, alafu lipi la sawa? Tukaona ya kwamba hii ni ikhtilafu, inaitwa ikhtilafu lafdhiyun, au kwa lugha nyingine ni ikhtilafu suriyun, tofauti za kimatamko tu, kama vile tunapoiarifisha neno as-sala. Katoa mfano huu, tunaposema as-sala, wewe ukileta taarifu ya as-sala kilugha utakuwa maana yako ni pana na utalazimu kutoa maelezo baada ya hapo. Na mimi nikiarifisha as-sala kwamba, kwa sababu kusema as-sala kilugha inakuwa maana yake ni maombi, mutlaq ad-du'a, mutlaq ad-du'a, maombi. Sio lazima iwe kuswali, kurukuu na kusujudu na mingineyo. Kusema salama lakini maombi, ad-du'a. Na mimi ninaposema kwamba ni at-ta'abbudu lillah, hii ni taarifu baadhi ya wanachuoni wameleta kwamba ni vizuri ianze ni at-ta'abbudu lillah. At-ta'abbudu lillah biaf'ali makhsusatin au biaf'ali wa aqwali makhsusatin muftatahatin bitakbir wa muftatamatin bitaslim, kwamba swala ni kuabudu kwa ajili ya Allah kwa kutumia maneno na vitendo maalum vinavyofunguliwa vitendo hivyo na kauli hizo kwa takbiratul ihram na kufungwa kwa salamu. Hiyo ndiyo swala. Kwa hiyo tutakapokuja kuulizana, mfano nasema kwamba huyu hakuswali au wewe hukuswali, mimi nimeswali, tuanza kuminyana hapa. Tukaja tuulize, mimi nakusudia swala ipi na wewe wakusudia swala ipi? Kumbe wewe ulikuwa wakusudia kuomba dua, mimi nakusudia kuswali hizi swala tano ambazo taarifu yake ni hii ya kisheria. Kwa hiyo mpaka tuwafikiane kwamba tukusudia nini hapa, ndio tutapata jawabu la msingi. Kwa hiyo tulipotazama tukaona kwamba kilichowapelekea wale kuigawa bid'a katika mafungu matano ni pale walipoingiza mpaka mambo ya ada, mambo mazuri, mambo mabaya, mambo kadha, wote wameingiza maadamu yamekuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakalazimika kuyagawa. Na ndio maana kuna mambo wameita bid'a na hali ya si bid'a, ni bid'a lughatan. Kuna baadhi ya vitu wamevipa jina la bid'a na hali ya kuwa si bid'a, lakini kumbe kwa ile taarifu yao ya kilugha wao wameyapa mambo hayo kwa jina la bid'a au hukumu ya bid'a. Tukisema hukumu ya bid'a, kwa sababu bid'a moja kwa moja katika upande wa kisheria ni ya haram, ndio hukumu yake kwa taarifu ya wale waliosimama bid'a shar'an. Na sisi tunaposema kwamba kullu bid'atin dalala, iko sawa kabisa, kwa sababu upande huu nao vile vile umesimama katika upande wa kwamba bid'a haigawanyiki. Kwa hiyo wale wamelazimika Gawa kwa sababu wamekwenda katika upande wa kilugha zaidi. Lakini je, yanapokuja yale mambo ambayo sasa hayo ni mambo ya kiibada na yamezuliwa katika ibada, je, hawa wanaogawa bid'a katika sehemu tano wao wanasema nini? Wanaita bid'a au hawaoni kuwa ni bid'a? Tukaona kwamba kumbe na wao pia wanaita bid'a, tena bid'a yenyewe ni dhalala. Na ushahidi wa hilo tukataja maneno ya wanawazuoni hao hao, akiwemo Al-Izz bin Abd Salam, akiwemo al-Imam Muhiddin Abu Zakaria Yahya ibn Sharaf an-Nawawi, akiwemo al-Imam Abu Shama al-Maqdisi, al-Imam Jalaluddin as-Suyuti na wengineo. Tukataja akwali zao juu ya baadhi ya mambo ya kiibada yaliyozuliwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakayaita bid'a. Mfano wa hayo ni swala inaitwa salatu raghaib. Leo tutaitaja tena kidogo katika maelezo yetu ya sunna takririya insha Allah. Wakaita kwamba hii ni bid'a tena ni munkara. Kwa nini? Kwa nini sio bid'a wajiba? Tumeelewana? Kwa hiyo tukalieleza hili, tukaona mahali pa khilafu. Kwa hiyo hawa wanaong'ang'ania kwamba bid'a inagawanyika bwana, iko nzuri na iko mbaya. Kumbe msimamo wao haulingani na msimamo wa wale wanawazuoni wenye kuigawa bid'a. Msimamo wa wanawazuoni wale na hawa uko tofauti. Tutajaribu inshallah katika maelezo yetu haya kueleza ile tofauti ambayo inadhihiri katika maneno ya wale wanawazuoni na hawa wanaodai bid'a katika baadhi ya mambo ya kidini, na hasa katika darasa ya leo inshallah tutajaribu kufafanua hivyo. Pia katika mambo ambayo tumeyazungumzia, je, bid'a yagawanyika haigawanyiki? Tukataja akwali za wanaochuoni wanaosema kwamba bid'a katika sheria haigawanyiki, yakiwemo maneno ya mwanachuoni mkubwa katika wanaozuoni wa madhhabi ya Shafi'i, naye ni al-Imam Ibn Hajar al-Haytami al-Makki rahimahullahu ta'ala, katika fatwa yake juu ya jambo hili, na fatwa tukaisoma al-Fatawa al-Hadithiyya ukurasa wa 484 chapa ya Darul Kutub al-Ilmiya Beirut. Pia tukazungumzia kwamba maana ya sunna katika lugha, maana ya sunna katika istilahi ya watu wa hadithi, maana ya sunna katika istilahi ya watu wa usul, maana ya sunna kwa istilahi ya fuqaha wanawachuoni wa fiqh, na kadhalika taksimu ya sunna, mgawanyo wa sunna kwa kuzingatia uhakika ya ile sunna. Tukaona kwamba sunna inagawanyika katika mafungu takriban manne kwa kauli za baadhi ya wanawachuoni. Kuna sunna alqauliya, na kuna sunna alfi'liya, na kuna sunna at-taqririya, na kuna sunna at-tarkiya. Hizi ni aina nne za sunna. Wengine wanatosheka na vigawanyo vitatu. Katika ile ya pili alfi'liya, hapo hapo huingiza hiyo at-tarkiya. Sasa tukaeleza as-sunna al-qawliya kwa ufupi, kwa sababu hii haina makindano ndani yake. Pia tukaelezea as-sunna al-fi'liya, tukaona kwamba sunna al-fi'liya tunakusudia ile sunna ya kivitendo, sababu tunafahamu kwamba katika hujja na dalili kubwa ya kisheria ni as-sunna. Baada ya kitabu cha Allah yanayofuata ni as-sunna katika kugawa, kuweka taratibu hii, lakini kitabu na as-sunna ni hujja, na as-sunna ni hujjatun mustaqilla, ni hujja pekee yenye kujitegemea. Sasa sunna inagawanyika kama tulivyoeleza, inaweza ikawa ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au ikawa ni kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanagawanyika. Kuna matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyafanya ni katika al-af'al al-jibiliyya, matendo ya kimaumbile, na kuna vitendo ambavyo ni al-af'al al-adiyya, vitendo vya kiada, mambo ameyakuta katika mujtamaa wake, na kuna mambo ambayo ameyatenda Mtume sallallahu alaihi wasallam katika al-af'al umuri ad-dunyawiyya, vitendo katika mambo ya kilimwengu. Sehemu hii ya pili na ya tatu kuna tofauti, tukaeleza tofauti yake. Na Vitendo vingine ni katika al-af'al ambazo ni al-khariqatu lil'ada, al-mu'jizat, vitendo ambavyo au ni vitendo vya kimiujiza alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mahali pa kuigwa, kwa sababu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sasa yapi ya kuigwa na yapi ambayo hayaigwi? Ilibidi tutuelezee sasa katika matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna al-af'alu al-jibiliyya al-ittirariyya, kuna al-af'alu al-jibiliyya al-ikhtiyariyya, matendo ya kimaumbile ya kiitirari, kilazima. Mtume sallallahu alaihi wasallam amelazimika kufanya hivyo kama mwanadamu, kama kuwa katika maumbile yake yeye sallallahu alaihi wasallam kuwa labda mrefu, alikuwa ni mpana, mwenye kifua kipana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na nywele nyingi, alikuwa na macho yenye mboni nyeusi mno na mfano wa haya. Au Mtume sallallahu alaihi wasallam idha surra istanara wajhu, anapofurahishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hutoa nuru uso wake, kaannahu qit'atu qamar, kama ilivyokuja katika hadithi katika shamaili zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni katika zile katika sunna ambazo ni katika al-af'al al-jibiliyya al-ittirariyya. Na kuna vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika maumbile, lakini anavifanya kwa hiari, kama vile kula, kunywa, kulala, kutembea, kusimama, kukaa na mengineyo. Hizi zinaitwa al-af'al al-jibiliyya al-ikhtiyariyya, nazo zinagawanyika. Kuna ambazo ni al-jibiliyya sirf, hazina mafungamano yoyote na ibada, ni matendo tu ya kimaumbile kama mwanadamu, kwa sababu yeye ni mtu. Lakini pia kuna matendo ambayo anayafanya kimaumbile ya hiari yanayofungamana na ibada. Tukaeleza haya, tumeeleza kwa urefu wake na tukaonyesha mahali pa kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wapi na wapi haigwi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haya yote tumeeleza kwa sababu kuna watu wamekusudia kwa makusudi katika kukwamisha jambo hili la watu kulazimiana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuacha bid'a kwa kuleta shubuhat na kuleta maneno ya utata utata. Ukimwambia bana hii ni sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam ifuate, atakuletea mambo mengine. Kwani sunna ni hiyo moja tu? Mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam alitia wanja, mbona wewe utii wanja? Kama sunna wewe kuna sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbona ufungi jiwe? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga jiwe kwenye tumbo lake, mbona wewe ufungi jiwe? Kama wewe ufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbona upandi punda? Mbona upandi nyumbu? Mbona upandi ngamia? Mbona upanda gari? Na lugha kama hizi na lugha za mfano ambazo zinaonekana zinatoka kama vile zinatoka kwa watu wanaonekana ni wasomi wanaojua mambo, na wengine kweli ni wasomi, lakini sijajua ni kwamba ni kwa sababu ya kutokufahamu mlango huu, na mtu hawezi jua kila kitu, au wanafahamu lakini wanakusudia kupotosha. Moja ya mambo mawili, wa ahlahuma mur. Kwa hiyo ni mchezo sasa hivi umetangaa katika jamii yetu, imekuwa ndio hali iliyopo katika mjtamaa wetu, kutaja baadhi ya vitu. Mtu akitajia jambo la sunna anakukimbilia, anakuingiza huko, anakutajia jambo pengine katika al-af'al al-jibiliyya al-ittirari au al-af'al al-jibiliyya al-ikhtiyariyya, lakini la silata laha bil ibada. Sio mahali taasi, si mahali pa kumiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini afanya makusudi kwamba sunna ziko nyingi bwana, leo umeona hivi. Kwa hiyo hili jambo tukalielezea, walillahi alhamdu wal minna, na nadhani itakuwa limeeleweka, na itakapobidi kulirudia tena mara nyingine tutakuja kulirudia insha Allah. Lakini kwa leo sasa tutaendelea kwenye kipengele cha tatu cha as-sunna. Kwa tutaanzia hapa, na hapo ni kwenye as-sunnah at-taqririyya, sunna ya kutuza, kwamba maana yake nini? Wanasema wanawachuoni katika vitabu vya usul, katika mustalah na sehemu mbalimbali, juu ya yale mambo ambayo yamenukuliwa kuwa Yalifanyika mbele ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukisema mambo yamefanyika, kwa maana kuna ni kauli au ni vitendo vimefanyika mbele za Mtume sallallahu alayhi fi hadratihi, mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akavinyamazia. Au vitu vimefanyika katika zama zake, wa alima bihi, jambo limefanyika katika wakati wake, wa alima bihi, na akalijua, na alilifanya hivyo Muislamu akalijua Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala yunkiru, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hakulipinga jambo hilo. Kwa hiyo tuseme ni as-sunnatu at-taqririyya hiya ma nuqila min sukuti an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam min qawlin qila au fi'lin fu'ila fi hadratihi au fi asrihi sallallahu alaihi wasallam wa alima bihi wa lam yunkiruhu. Ni lile jambo lililonukuliwa kutokana na kunyamaza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuinyamazia kauli iliyosemwa au kitendo kile kilichofanywa katika hadhara yake, mbele yake, au katika zama zake, na akalijua akalinyamazia. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye amekuja kwa ajili ya kuibainisha sheria. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim, kama ilivyokuja katika sura An-Nahl aya 44. Yeye ameteremshiwa wahi na ameteremshiwa Qur'an ili awabainishie watu lile ambalo limeteremshwa kwao, kwamba jamani ni hivi. Na ndio maana utakuta kuna mambo mengi yametajwa kwa ujumla ndani ya Qur'an, yeye akayabainisha. Hazikutajwa idadi ya rakaa mule katika Qur'ani, rakaa za swala hazikutajwa pale, hazikutajwa viwango vya zaka, zaka za wanyama, zaka za mazao hazijatajwa, lakini yeye ndiye aliyebainisha sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ima kwa kauli yake au kwa vitendo vyake. Kwa hiyo sunnatu taqririyya ni ile ambayo imenukuliwa katika kunyamaza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye hanyamazii batil, hanyamazii munkar. Kama jambo lafanyika la munkar katika mbele yake atalisema kwamba huu ni munkar, ataukataza. Jambo la batil atalikataa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Au katika asri yake kwamba kuna jambo lafanyika katika zama zake na enzi zake, na yeye yupo na likamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, halikalii kimya, kwa sababu la yajuzu ta'khir al-bayan, la yajuzu ta'khiru al-bayan au waqti al-haja, hakujuzu kuchelewesha ubainifu kuutoa nje ya wakati wa haja, wakati wa kuhitajia. Lazima abainishe sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo jambo hilo ni as-sunnatu at-taqririyya, hakufanya yeye, hakusema yeye, wamesema masahaba zake, wametenda masahaba zake. Na ndio maana Imamu Abul Maali al-Juwayni, Imamu al-Haramain, katika kitabu chake Al-Waraqat akawa amesema wa iqraru sahibi shari'ati ala al-qawli as-sadir min ahad huwa qawlu sahibi shari'a wa iqraruhu ala al-fi'li ka fi'lihi. Asema hivyo, na kutuza na kukubali yule mwenye sheria ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kauli iliyotokana na yoyote katika au na mmoja katika hao masahaba zake, hiyo ni kauli ya mwenye sheria. Angesema ka kauli sahibi sheria ingekuwa ni aula wa adab. Sawa. Na hili ni katika ambao wametanabaisha juu yake wanawachuoni. Wa iqraruhu ala alfi'li ka fi'lihi, na kutuza kwake, kunyamazia kwake, kukiri kwake juu ya kauli, juu ya kitendo ni kama kitendo chake, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hanyamazii batil. Akaendelea Abu al-Maali al-Juwayni akasema, wama fu'ila fi waqtihi fi ghairi majlisihi wa alima bihi wa lam yunkirhu fahukmuhu hukmu ma fu'ila fi majlisihi, na lile lililotendwa katika wakati wake katika isiyokuwa majlisi yake, sehemu nyingine ambapo si katika majlisi yake limetendwa jambo na akalijua na yeye hakulikanusha, hakulipinga, hukumu yake ni kama hukumu ya lile lililotendwa katika majlisi yake.
Sema al-Amriti, wa in aqarra qawla ghayrihi ju'il ka qawlihi kadhaka fi'lun qad ju'il wama jara fi asrihi thumma ittala' alayhi in aqarrahu falyuttaba'. Al-Amriti rahimahullah ta'ala katika Tashilu at-Turuqat ambayo ni manzuma ya Al-Waraqat anasema wa in aqarra qawla ghairihi, na Mtume swalla sallam akiikiri, kwa maana akiituza akainyamazia kauli ya mwingine asiyekuwa yeye, ju'il, kauli hiyo itajaaliwa ka kaulihi, kama kauli yake, kadhaka fi'lun qad ju'il, kama hivyo basi kitendo kimefanywa hivyo. Wama jara fi asrihi thumma ittala, na kile ambacho kimejiri katika zama zake, katika enzi zake, kisha akakitokezea akakijua, ittala alayhi in aqarrahu falyuttaba, akikikubali akikinyamazia basi kifuatwe. Hiyo ni sunna. Sasa kuna mambo ambayo Mtume swalla salam aliyanyamazia katika mambo ya kiitikadi, tutataja kwa haraka haraka. Katika mambo ya kiitikadi, katika mambo ya kiibada, katika mambo ya kiadabu na muamalat, tutataja mambo kama 10, 12 kwa haraka haraka. Katika milango ya itikadi, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumnyamazia yule jaria ambaye alimuuliza aina Allah. Unafahamu hadithi ambayo ameitaja Imam Muslim, hadithi nambari 1227 ambayo imepokewa kutoka kwa Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami, na kisa cha yule mjakazi ambaye alikuwa akichunga mbuzi wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mlete. Alipokuja pale akamuuliza aina Allah, katika maswali aliyomuuliza akamuuliza aina Allah, qalat fi as-samaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamnyamazia, akamwambia hapana, umekosea. Akanyamaza kimya. Zaidi ya hapo akamwamrisha yule mmiliki au bwana yule mtumwa yule mjakazi ambaye ni Muawiya bin Hakam as-Sulami, akamwambia atiqaha fa innaha mu'minatun, mwache huru, kwa hakika yeye ni mu'mina. Aina Allah, iko wapi Allah? Sema fi sama, Allah iko juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamnyamazia. Pia katika jambo la itikadi nyingine ni hilo hilo, masala istiwa Allah ala al-arsh. Alimnyamazia Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu wakati alipotaja katika mashairi yake kuhusu istiwa Allah ala al-arsh, akasema shahidtu bi anna wa'da Allah haqqun wa anna an-nara mathwa al-kafirina wa anna al-'arsha fawqa al-ma'i tafin wa fawqa al-'arshi rabbul alamin. Haya ni maneno ya sahaba Abdullah ibn Rawaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyanyamazia. Shahidtu bi anna wa'da Allah haqqun, nasema mimi nimeshuhudia, ninashuhudia ya kwamba waadi au kiaga cha Allah ni kweli, ahadi ya Allah ni kweli, wa anna an-nara mathwa al-kafirina, na kwamba moto ndio makazi na ndio mashukio ya makafiri, wa anna al-arsha fawqa al-ma'i tafin, na kwamba arshi iko juu ya maji ni yenye kuelea, wa fawqa al-arshi rabbul alamin. Haya maneno yamenukuliwa kwa sanadi zake na ameyataja al-Imam Adh-Dhahabi kwenye kitabu chake Al-Ulu, na kwamba arshi iko juu ya maji ni yenye kuelea na Mola wa viumbe fawqa al-arsh, na huko juu ya arsh Rabbul alamin yuko Mola wa viumbe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimnyamazia. Na al-Imam Ibn Abd al-Barr rahimahullah ta'ala akasema maneno haya, wa qissatuhu ma'a zawjatihi fi hin waqa'a ala amatihi mashhuratun rawainahu min wujuhin sihah. Na kisa chake Abdullah bin Rawaha pamoja na mke wake kuhusu katika wakati alipomjami, alipomuingilia mjakazi wake, ni kisa kilicho mashuhura, tumekipokea sisi kwa njia nyingi zilizo sahiha. Yani hapa ilitokea habari kwamba mke wake alimkuta kwamba amemjami mjakazi wake, akamtuhumu akamwambia, wewe una janaba hapo ulipo? Hapana. Haya, soma Qur'ani. Akamsomea hizi abiyati, ilikuwa hajui baadhi ya aya. Akamwambia shahidtu bi anna wa'da Allahi haqqun wa anna an-nara mathwa al-kafirina wa anna al-'arsha fawqa al-ma'i tafin wa fawqa al-'arshi rabbul alamin. Umeamini? Ambia soma tena, akasoma tena nyingine. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alimsikia na akatabasamu. Hii ni iqrar kufundisha kwamba wa fawqa al-'arshi Rabbul Alamin. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfanyia iqrar Ka'b bin Malik, Ubay bin Ka'b, kile kisa cha Ayatul Kursi, alikamwambia liyahlika alilm ya Abal Mundhir. Alimuuliza kuhusiana a'zam aya fi kitabillah. Ubay bin Ka'b akamwambia inna a'zama ayatin fi kitabillah hiya ayatul kursi, aya iliyokubwa zaidi katika kitabu cha Allah ni ayatul kursi, lishtimaliha ala sifati rahmani ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkubalia hilo, akalikubali. Mifano mingine ni kuhusiana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipomkubalia na kumfanyia iqrar Sa'd ibn Rabi' radhiyallahu anhu alimwambia Abdurrahman bin Auf, waliya imra'atani fanzur a'jabahuma ilayka fasamiha li utalliquha, nenda, mimi nina wake wawili, wewe si ndugu yangu katika muhajirini, umehamia hapa, huna mke, huna chochote, mimi nina wake wawili, kamtazame yule anayekupendeza zaidi kwako wewe, alafu nitajie ni yule fulana binti fulani, mimi nitamwacha kwa ajili yako muoe wewe. Alipofanya hivyo Mtume swalla salam alinyamazia jambo hili. Hadithi kaipokea Muslim. Au Mtume swalla salam katika mambo ya miamala alimnyamazia Urwa al-Bariqi katika tasarufi yake katika mambo ya wakala. Urwa alitumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamnunulia mnyama wa udhiya, akapewa dinari na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye alipofika akanunua wanyama wawili, akanunua wanyama wawili kwa ile dinari moja. Yule mmoja akamuuza kwa dinari. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa dinari, akamnunulia mnyama wa udhiya. Yeye akaenda kule akapata wanyama wawili kwa ile dinari moja, kisha akamuuza. Katika wale wanyama wawili akamuuza mnyama mmoja. Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamletea mnyama wake na ile dinari yake. Si kama anavyofanya sasa hivi, kama akiuza yeye basi itakuwa hiyo yake. Wewe unataka mnyama huyu hapo basi. Lakini sawa sawa ni kurudisha kila kitu kwa sababu si chako. Kwa hiyo akamrudishia Mtume sallallahu alaihi wasallam dinari na mnyama. Muamala ule Mtume sallallahu alaihi wasallam aliunyamazia, akaukubali, akamwambia hapana, umefanya makosa, mbona kutaka idhini kutoka kwangu? Akamwambia hivyo, hakumpinga, alimkubalia Urwa al-Bariqi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwombea dua njema, fadaa lahu bil baraka fi bai'ihi fakala law ishtara turaban la rabiha fihi. Kutokana na baraka ya dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema lau hata angenunua mchanga akauuza, basi angepata faida ndani yake, hapati hasara hiyo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwombea dua. Hivyo hivyo katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyofanyia ikrari baadhi ya masahaba kina Khalid bin al-Walid nilishataja, wakati alipoletwa mnyama yuru katika sehemu yake ya chakula, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hakuweza kumla, akamwacha. Khalid bin Walid akachukua yeye ile sahani akaivuta kwake akala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtazama kuonyesha kwamba adhabu lahmu dhabbi ni halali. Hivyo hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimfanyia iqrari Bilal ibn Rabah katika suala la adhana, alipozidisha katika adhana as-salatu khairun min an-nawm, aliongeza hilo katika adhana ya alfajiri, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akalikubali hilo. Hii ni as-sunnatu at-taqririyya. Hapa patahitaji maelezo mara nyingine inshallah tutakufanya hivyo, kwa sababu kuna watu huonyesha uzushi kwamba hili halijathibiti. Mashia wao wanasimamia hapo, hiyo ni ziada ya Umar. Katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukuwa na as-salatu khairun minan nawm. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam kumkubalia yule aliyevaa pete ya fedha mwanamume, kwamba yafaa kwa mwanamume kuvaa pete ya fedha. Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhuma anasimulia kwamba kuna mtu mmoja alikuja akakaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amevaa pete ya dhahabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hakumtazama, alichukizwa na yule mtu. Yule bwana akaenda akaivua, akaenda akavaa pete ya chuma. Bado Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amekasirishwa ile jambo, akamwambia hadhihi libsatu ahli an-nar, haya ni mavazi ya watu wa motoni.
Ni bwana akaitupa ile pete akarudi akawa amevaa khatam min wariqi, pete ya fedha. Mtume sallallahu alaihi wasallam fasakata, akamnyamazia kwa iqrar. Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala anasema qala ashabuna yajuzu lirrajuli khatamu al-fiddati bil ijma'. Amesema wenzetu katika madhhabu ya Shafi'i inajuzu kwa mwanamume kuvaa pete ya fedha kwa ijma'. Hivyo hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya iqrari ya watu kuswali rakaa mbili kabla ya swala ya maghribi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemfanyia iqrari yule sahaba ambaye alikuwa akikariri kariri katika mwisho wa swala yake, baada ya kusoma sura anasoma sura nyingine, anasoma suratul Ikhlas. Alipoulizwa akasema kwa sababu ndani yake kuna sifatur Rahman. Ya hadithi ya Aisha radhiallahu ta'ala anha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoletewa mashtaka haya akasema saluhu, muulizeni li ayi shay'in yasna'u dhalika, ni kwa jambo gani, kwa kitu gani anafanya hivyo, kwa nini anafanya hivyo? Faqala li'annaha sifatu rahman wa ana uhibbu an aqra biha, sema sababu ni sifa ya Allah mwingi wa rehma na mimi napenda niisome. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam akhbiruhu anna Allah yuhibbuhu, mpeni habari kwamba Allah anampenda. Hadithi ameitaja Imam Bukhari nambari 7375 katika sahihi yake na sahihi Muslim, Imam Muslim katika sahihi yake hadithi nambari 1926. Pia vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo la tisa hili, alimkubalia Bilali, alikiri kwa Bilali juu ya swala yake kuswali kwake rakaa mbili baada ya kila udhu. Alikuwa akitawadha anaswali rakaa mbili, akiadhini anaswali rakaa mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfanyia iqrar. Haya tutakuja kuyatolea maelezo kwa sababu ni katika mifano ambayo wale wenye kutetea juu ya bid'a hutaja haya kama mifano ya kuonyesha kwamba bid'a bado jambo bid'a ikiwa nzuri yafaa, hakuna ubaya kuendeleza. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam kumfanyia iqrari Khubayb ibn Adi radhiyallahu anhu kwa kuswali kwake rakaa mbili kabla ya kuuawa kwake. Pia tutakuja kutolea maelezo insha Allah. Pia vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo la 11, alifanya ikrari kwa baadhi ya masahaba kuzungumzia mambo ya jahiliya. Yani ilikuwa hivi, Jabir bin Samura radhiyallahu anhu anaelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaposwali huwa haondoki katika musalla wake pale mahali aliposwali, haondoki baada ya salatul fajr mpaka jua lichomoze, akaa pale pale, jua likichomoza ndio anaondoka. Sasa masahaba walikuwa wanazungumza mazungumzo mbalimbali, na mara nyingine wanazungumza mambo ya jahiliya. Anasema Jabir bin Samura, fayakhudhuna fi amri aljahiliya fayadhhakun wayatabassamu sallallahu alayhi wasallam. Wanaingilia katika mambo ya jahiliya, wanayataja, wakawa wanakuwa wanacheka, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatabasamu, tabasamu sallallahu alayhi wasallam, hawakatazi nyinyi bwana msizungumze mambo ya jahiliya, mistake hapa msikitini. Hakuwakataza hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana al-Imam Ibn Rajab rahimahullah ta'ala akasema, wa hadha yadullu ala annahu lam yunkir ala man tahaddatha wa dhahika fi dhalika alwaqt. Na hii inafahamisha juu ya kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumpinga yule aliyezungumza na akacheka katika wakati huo. Kadhalika katika jambo ambalo jambo la mwisho kama mfano, mambo yako mengi sana, lakini jambo kama la mfano la mwisho ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwafanyia ikrari wale masahaba walipofanya ruqya, kumfanya yule sayyidul qaumi alladhi ludigh, kwa kufanya ruqya kwa Fatihatul Kitab, kwa kusoma suratul Fatiha. Kwa hiyo ni sunna iko inakubalika, hili halina upinzani. Nimelitaja kuthibitisha kwamba hili jambo lipo, lakini halina upinzani. Lakini sasa mahali ambapo twapishana sisi na wale wenye kutetea mambo ya bid'a, twapishana katika nukta muhimu sana, na hii yafaa watu wasikilize kwa makini. Ni mahali ambapo wanajaribu kupenya, ni upenyo na kuupitia hapo, kuonyesha ya kwamba sio kila jambo ambalo hakulifundisha au hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam basi hilo halifai. Hii ni as-sunnatu taqririyya, lazima tufahamu hivyo ni sunna.
Sawa, ni mambo yamefanyika katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ima mbele yake au sehemu nyingine, lakini mambo yamefanyika katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye akayakubali yakapita. Sasa wao wanasema kwa wakati kama wa sasa pia, yani baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo kama hayo yakipatikana hayaitwi bid'a, maadamu, kwa sababu inaonekana, natoa maelezo kwa ufupi kwa Kiswahili alafu nitayasoma maneno yao. Wao wanasema inaonekana kwamba katika utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu utaratibu ndio hiyo tariqa na tariqa ndio sunna. Kwa hiyo katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ndio tariqatuhu na ndio hadiyuhu, ndio njia yake na ndio mwongozo wake, hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwongozo wake akilikataa jambo lolote la kheri. Maadamu jambo la kheri, yeye alikuwa akilikubali. Huo ndio utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ndiyo sunna yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi mpaka leo kama kuna jambo la kheri, basi hilo ni katika sunna yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata kama litaitwa bid'a, litaitwa tu, lakini ni katika sunna hilo. Ukiwaambia sasa, utajuaje kwamba hili ni jambo la kheri na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshakufa? Nasema kwa sababu tayari kuna misingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka misingi. Kwa hiyo sisi tunatakiwa yale mambo mapya yatakayokuja tuyapitishe kwenye hiyo misingi, yakiafikiana na sunna yake basi hilo ni sunna, na kama haitaafikiana basi hilo itakuwa ni bid'a, haitakubaliwa. Umeelewa? Haya wanayazungumza wale walio na akili katika wao na wenye elimu katika wao. Si kila mtu anazungumza, huwezi kusikia kila mtu anaweza kuzungumza maneno kama haya, lakini wallahi wa billahi, ukitaamal ndani yake hakuna hoja yoyote ndani yake, lakini wenyewe wamesimama hapo hapo kwamba ndio hivyo. Nitanukuu maneno ya watu wawili katika hao. Mmoja anaitwa Abdul Ilahi Al-Arfaji, huyu ni shekhe mmoja, ana kitabu kilichoitwa Mafhumu al-Bid'ati wa Atharuhu fi Ittirab al-Fatawa al-Mu'asir, ukurasa wa 130. Mafhumu ya bid'a na athari yake katika kupapatika zile fatawa za muasira za wakati wa sasa, fatawa zile mpya mpya. Abdul Ilahi Al-Arfaji anasema wa khulasatu tariqati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa hadihi fi qabuli ba'd muhdathati as-sahabati radiyallahu anhum wa radd ba'dha al-akhar. Na khulasa ya mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na muongozo wake katika kukubali baadhi yenye kuzushwa, baadhi ya mazushi ya masahaba radhiyallahu anhum, na katika kuyakataa baadhi yake baadhi nyingine. Mfumo wake, mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuyakubali na kuyakataa yale mazushi ya masahaba, anna kulla muhdathatin min af'ali alkhairi wa min jinsi almashru'i takunu maqbulatan, kwamba kila lenye kuzushwa katika matendo ya kheri ambayo yatokana na jinsi ya matendo yenye kuwekwa katika sheria yanakuwa ni yenye kukubaliwa. Wakati gani? Sehemu ya kwanza, idha lam tatasadam ma nassin shar'iyyin, yasikugongana pamoja na nasi au na neno la andiko la wazi la sheria. Walam tatarattab alaiha mafsadatu, nukta ya pili, na hayakupangika juu yake mafsada yoyote, kwa maana hayakupatikana jambo hilo likawa halikuleta mafsada yoyote, uharibifu wowote, ubaya wowote. Jambo la tatu, walam takun munafiyatan au mukhalifatan lihadihi sallallahu alaihi wasallam, na likawa halikuwa lenye kupingana au halikuwa lenye kukhalifiana Na mwongozo wake sallallahu alaihi wasallam. Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lam yunkir ala as-sahabati radiyallahu anhum ma ahdathuhu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwapinga masahaba kwa yale walioyazusha, bal qabila minhum, bali aliwakubalia ma kana ta'atan, lile lililokuwa ni taa, wa wafaqa hadiyahu wa sunnatahu wa tariqatahu, na likaafikiana na mwongozo wake na sunna yake na njia yake. Wa amma ma tusadimu ma'a nusus, ama lile ambalo linagongana pamoja na nusus, au lam yakun min jinsi al-mashru'i, au halikuwa ni katika yatokana na jinsi ya kile ambacho kimewekwa katika sheria, au tarattaba alayhi ba'd al-mafasid ad-diniyya, au yalipangika juu yake baadhi ya mambo maovu ya kidini, mafasidi ya kidini, au duniawia, au mambo ya kidunia, au kana mukhalifan, au yalikuwa ni kukhalifiana li hadihi sallallahu alaihi wasallam, na muongozo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahuwa albid'atu ash-shar'iyya, hiyo ndio inakuwa ni bid'a ya kisheria allati hadhara minha biqawlihi sallallahu alaihi wasallam kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi an-nar. Itakuwa hiyo ni bid'a ya kisheria, bid'a ambayo ameitahadharisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kauli yake, kila lenye kuzushwa ni bid'a na kila bid'a ni upotevu na kila upotevu ni katika moto. Unaelewa maneno hayo? Kama hujaelewa mnaweza mkabishana hapo. Haya, tunatakiwa tuelewe maneno. Na hapa Tanga maneno haya pia yamesemwa kwenye hiki kitabu. Nilisema kwamba mimi nina al-awasim mimma fi kitabi sa'iqati al-muhriqati min al-qawasim, majibu ya kitabu hiki. Sasa mwenye kitabu hiki pia amezungumza maneno kama haya, nitayasoma katika ukurasa wa 56 mpaka 57. Asema fatataakadu min hadha an-nusus, min hadhihi an-nusus wan-nuqul, kuna kukotezeka kutokana na nususi hizi na nukuli hizi, anna al-murada bis-sunnati allati qabalaha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam al-bid'a hiya at-tariqa, kwamba muradi au kwamba makusudiwa ya sunna ambayo ameifanyia mukabala Mtume sallallahu alaihi wasallam na bid'a ni ile sunna ambayo ni at-tariqa, ni ile njia, ule mfumo. Wa hinaidhin fa'alaina an nata'arrafa sunnata ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, na kwa wakati huo basi ni wajibu juu yetu kuitambua sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam fima uhditha fi zamanihi, katika yale yaliyozushwa katika zama zake, mimma lam yakun fa'alahu, katika yale ambayo hakuwa ameyafanya, qawlan wa qawli, wala amara bihi amran khassa, wala hakuiamrisha kwa amri khassa, walakin fahimahu man ijtahada wa amiluhu, lakini wamelifahamu yule aliyejitahidi na wakalitenda. Wa alaina an natatabba dhalika linarifa tariqata ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fi al-qabuli war-radd, kwenye wajibu juu yetu kufuata fuata hilo ili tujue njia ya Mtume, sallallahu alaihi wasallam ya kukubali na ya kukataa. Wa hadha at-tatabbu, na kufuatilia fuatilia huku, sayutina hukman yaqinan li sunnatihi mimma yahduthu min umuri alkhairi ba'dahu. Sikia kwa makini Na huku kufuatilia fuatilia huku kutatupa sisi hukumu ya yaqini ya sunna yake katika yale ambayo yatazuka katika mambo ya kheri baada yake. Tuwe na msimamo gani katika hili? Anasema fama wafaqa sunnatahu fahuwa min as-sunnah, basi lile ambalo limeafikiana sunna yake itakuwa hilo katika sunna. Wama khalafa sunnatahu wa hadiyahu fahuwa min al-bid'ah, na lile ambalo likhalifu sunna yake na mwongozo wake hilo ni katika bid'a. Wayu'tina suratan wadihatan, na hilo linatupa sura iliyo wazi, fi annahu sallallahu alayhi wasallam la yaruddu shay'an min alkhair jaa, kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam halikatai jambo lolote katika kheri lililokuja, idha lam yusadim nassa, litakapokuwa halikugongana na nas, walam yatarattab alayhi mafsadatun wala yu'aridu hadiyahu sallallahu alaihi wasallam, na ikawa haikupangika juu yake mafsada na wala halipingana na mwongozo wake sallallahu alaihi wasallam.
Asema anna kulla ma shahida lahu shahidun min ash-shar'i bit-talab khassa au 'amman laysa min al-bid'ah, na kwamba lile ambalo limeshuhudia lenye kushuhudia katika sheria kwa kutakwa jambo hilo, iwe ni khasa au ni amma, hilo si katika bid'a. Wa in lam yakun ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fa'alahu bi khususi, ijapokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifanya jambo hilo kwa hususi yake, au amara bihi, au ijapokuwa hakuamrisha amran khasan, fatilka tariqatuhu, hakuamrisha pia amri ambayo ni khasa, basi hiyo ndio njia yake. Akaendelea kumalizia, wa hakadha kana khulafa'uhu ar-rashidun, na kama hivi ndivyo walivyokuwa makhalifa wake waongofu, wa sahabatuhu al-kiram alhudat, na masahaba zake walio watukufu, alhudat walio waongofu, almahdiyun wenye kuongoza, alhudat wenye kuongoza, almahdiyun wenye kuongozwa. Fadhakara qissata Bilal, kisha katika kisa Bilali na Khabbab radhiyallahu anhuma, kisha akasema fahadhihi alahadith, hizi hadithi hivi visa vilivyotajwa Bilal na Khubayb bin Adi, anasema hadithi hizi sarihatu, ziko wazi, fi anna Bilal wa Khabbab ijtahada, kwamba Bilali na Khabbab wamejitahidi fi tawqiti alibada, katika kuweka wakati wa ibada, walam yasbiq min ar-rasul sallallahu alaihi wasallam amran wala fi'lan illa at-talab al-'am, na wala haikutangulia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amri yoyote wala fi'lan illa at-talab al-'am. Kwa hapa kutangulia as-sa'iqatu al-muhriqa ala al-firqati al-mariqa, juzu ya kwanza ukurasa 56 mpaka 57. Hii ni chapa ya kwanza kabisa ya mwaka 1407 ambayo sana sana mwaka 1987. Ni kitabu kimeandikwa mwaka 87. Mnasemaje kuhusu maneno haya? Muda umekwenda eh? Haya, sasa turudi katika majibu. Lakini kabla ya kujibu, wajibu nini? Umeelewaje? Hili ndio jambo la msingi. Hoja yake iko wapi? Kwa mimi nilivyomuelewa mzungumzaji, yeye anachosema ni kwamba sunna, kwa maana hiyo sunna maana yake ni mfumo, ni muongozo, ni njia. Sasa katika njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na utaratibu wake na muongozo wake alioweka ni kwamba jambo lolote la kheri katika matendo ya kheri yanapokuja, yeye huwa hayakatai, anakubali. Tumefahamu hili. Hii nukta ya kwanza tuidhibiti. Je, ni kweli Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yanapomjia mambo mazuri ya kheri huwa yeye hayakatai? Sawa, hiyo nukta ni ya kweli, haina majibu hapo. Nukta hiyo ni ya kweli. Tena hasa jambo hilo litambua la kheri litakapokuwa halikugongana na nini, na nas, wala hayakupangika juu yake mafsada yoyote. Si kwamba kufanya katika jambo hilo kuna mafsada ambayo yatapatikana, na wale likawa halipingani na muongozo wake. Haya ni maneno mazuri tu, hayana shida yoyote. Haya, mbona mapinga kama maneno mazuri? Naam, kuchukua sasa mfumo huo uliokuwa ukifanyika katika enzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuuvusha na kuufanya ni mfumo endelevu, kwamba hilo halikuishia katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka leo inawezekana yakatokea mambo katika ibada, tunazungumzia ibada sasa, au mambo katika ada tukayatengeneza tukaifanya ada hiyo ni nzuri, muda wa kuwa haipingani na nususu za kisheria, haikupangika juu yake mafsada, hayagongani na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ni ibada tunaweza kuitazama Kama ikiwa ni nzuri tunaipeleka, tunaipitisha mpaka leo. Utaratibu huu upo. Unanielewa? Hapo ndipo tunapopishana sasa. Je, utaratibu huu ni endelevu au ulikuwa una ukomo? Sasa majibu yetu sisi yatakuwa kwenye nukta kadhaa. Nukta ya kwanza, sisi tunasema hivi, hilo jambo mwisho wake ilikuwa ni katika enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mambo yote ya ibada yaliyofanyika katika enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ima kasema yeye kafundisha au katenda kwa vitendo kuonyesha kwamba hii ni sheria, au masahaba zake walitenda na yeye akayakubali hayo. Baada ya kuteremshwa aya ya ikmalu din, alyawma akmaltu lakum dinakum, na baada ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo hayo yote yakawa yamefungwa, hayaendelei tena, hakuna jipya jingine lolote litakalokubalika katika ibada, hakuna, kwa sababu dini hapo ishakamilika na ibada zimekamilika. Mambo ya kiitikadi na imani yameisha hapo, hakuna imani mpya tutakayoweza kuiongeza, wala katika mambo ya ibada hakuna ibada mpya tutakayoweza kuongeza kwamba hii vipi, hii mwaionaje hii? Hii hafai, haina neno, hebu tuongeze hapa swala ya sita hapa, kwani hii inapingana na sheria hii? Hii haipingani hii. Katika adhana mwaonaje tuongeze shahada ya tatu, wa anna Isa ruhullahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ashhadu anna Isa, tuongeze hii, unaonaje? Haya alipingani, si aya ipo, kuna aya kule inaonyesha kwamba Isa ni ruhullahi wa kalimatuhu, basi lete hapa, haina neno. Kwa hiyo hili hapa hili la yuswadimu nassan. Alafu kwani kuna ubaya gani? Kuna mafsada ya kupatikana? La yatarattab alayhi mafsada. Alafu katika mwongozo wa Mtume swalla salam ukubali mambo mazuri na hili nzuri. Hiyo ni karne ya pili, pengine mambo yameanza hapo. Karne ya tatu tumuongeze Ibrahim pale kwamba yeye ni Khalilullah wa anna Ibrahima Khalilullah wa ashhadu anna Ibrahima khalil. Si iko aya wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, iko tuongeza pale. Karne nyingine wasema tumuongeze na Musa, wa anna Musa kalimullah, yu pia yuko ni ulul azmi min ar-rusul wa kallama Allah Musa taklima. Mara mashia pia situongeze wa anna amira al-mu'minina wa aliya hujjatullah, tuongeze hii basi, tuongeze hiyo adhana haitaisha. Na waambieni hiyo adhana hiyo haitaisha, pataadhiniwa kutoka adhuhuri mpaka alasiri mpaka magharibi, hauwezi maliza mambo mengi kwelikweli wakati hiyo uko sasa. Lakini yote si mambo ya kheri. Kwani kusema wa anna wa ashhadu anna Ibrahima khalilullah ni dhambi? Ni dhambi? Nauliza, sio dhambi, ni jambo liko. Ittakhadha Allahu Ibrahima khalila. Sasa tukifungua mambo hayo katika ibada, tukasema kwamba hili ni zuri tuliweke, na hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kashakufa na wahai umekatika, tukifuata utaratibu huo hatutaibakisha salama dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii ni nukta ya kwanza. Sisi tunasema mlango wa kuongeza katika jambo la dini umefungwa, na kwamba zile ijtihadi za masahaba ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezikubali ambazo ni katika sunna takriria, sio dalili ya kujuzisha kuzusha katika dini, kwa sababu dalili hapa haiko katika kule kutenda kwao. Dalili katika enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale matendo walioyafanya masahaba, dalili haiko katika mujarradi wa kule kujitahidi kwao na kutenda kwao. Dalili iko katika ikraru rasuli sallallahu alaihi wasallam lahum, katika kule kuwakubalia Mtume sallallahu alaihi wasallam wao. Na ndio maana kuna baadhi ya masahaba walijaribu kuweka baadhi ya mambo Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukubali, kwa sababu zama zao sio zama zetu, enzi zao si enzi yetu. Ile asri yao pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam inaitwa asru tashrii, ni enzi ya kuwekwa sheria. Na asri ile katika miza waliokuwa nayo ni kuwa wanaye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye anayejua kwamba hili nzuri na kheri, hili la kheri na lafaa, na hili sio la kheri, halifai. Yeye ndiye anayejua kwa kuletewa wahi. Nitakupigieni mfano mimi wa baadhi ya mambo ambayo yalitokea katika wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja alifundisha dua ya kulala. Katika maneno aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua ile akasema, wa binabiyika alladhi arsalta. Yule sahaba alikuwa ni Al-Bara, sio Al-Bara bin Azib. Asema mimi nikawa na talii mwenyewe narudia rudia ile maneno, nikawa nasema wa birasulika alladhi arsalta, amantu bikitabika alladhi anzalta wa binabiyika alladhi arsalta, nimekiamini kitabu chako ulichokiteremsha, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ninamwamini mtume wako ambaye wewe umemtuma, wa binabiyika. Yeye katika kutwalii akasema wa birasulika alladhi arsalta. Mtume akamwambia la, wa binabiyika alladhi arsalta. Sasa haya, katika zama hizi lau kama ingekuwa hivyo, tungejuaje kwamba pale haifai kusema wa birasulika, yafaa kusema wa binabiyika? Kipimo gani tungekitumia? Aya ipi? Hadithi ipi? Ipi? Hakuna. Sasa ile inaitwa asru at-tashri' na ni asri ambayo ina isma, kwa sababu yuko aliye maasum ambaye ndiye anayelisimamia jambo lile. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Alafu katika kuyapima mambo bwana, kwamba hili kwamba jambo hili ni zuri na hili ni baya, kwamba hili la kheri la kubalika, hii ni kheri, ni nani atakayekuwa muamuzi katika hilo? Atatuamua nani? Lau mfano angetokea mmoja nikawa na wachuoni akasema ni sunna kuswali rakaa mbili au rakaa nne baada ya kula, kila baada ya kula chakula, shukran lillahi au shukran ala hadhihi ni'ma, kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema hii. Nauliza swali, je, yajuzu? Kwani swala hii yapingana nafsi? Kwani swala hii kuna mafsada juu yake ndani yake? Wapi inapopingana na mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Papo mahali ambapo yapingana na mwongozo wa Mtume, akiwa pajua wewe. Nani anaweza kueleza mahali gani hapa? Mfano, waambie bwana, mtu akaamua tu, shekhe wako akwambia bwana, mimi naona sasa hivi kwa wakati uliokuwa nao itakuwa ni wajibu kila tukimaliza kula tuswali rakaa mbili, shukran lillahi ta'ala ala hadhihi ni'mati al'azima, kwa ajili ya kumshukuru Allah hali ya kuwa ametukuka juu ya neema hii kubwa ya kula chakula, tuswali rakaa mbili hizi ni sunna. Naambia shekhe, lakini hii haijakuja. Mbona Khubayb ibn Adi kabla ya kuuawa aliswali rakaa mbili na Mtume akazikubali sallallahu alaihi wasallam. Na pia vile vile Bilal kila anapochukua udhu alikuwa akiswali rakaa mbili, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikubali. Sasa lipi jambo baya na mwongozo huko hapo? Unaonaje sunna hii? Mimi nataka kuangalia tu ni mahali gani Hii sunna ya kuswali rakaa mbili baada ya kula chakula na mengineo, mambo mengine, lakini huu ni mfano. Sasa tuweka sunna ya rakaa mbili baada ya kula chakula kwa kushukuru neema, wala in shakartum la azidannakum. Sasa tushukuru kwa kuswali rakaa mbili. Hii yapingana wapi na sunna nas? Na kuna mafsada gani yanakuja hapa? Na wapi inapingana na mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Naam. Jawabu ni fupi tu. Fama lam yakun yawmaidhin dina fala yakunu al-yawma dina. Lile ambalo hapo zamani katika enzi hizo halikuwa ni dini, leo haliwezi kuwa ni dini, kwa sababu jambo hili halikufanyika katika asri tashrii. Lau ingelikuwa hii ni khairi la sabaquna ilayhi, wangetutangulia hawa masahaba, wangelilifanya hili. Simenielewa? Wa illa tutafungua sunna nyingi za uongo ambazo hakuzifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunazinasibisha na dini, kwa sababu tunasema kwamba hakuna jambo la kheri ila Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilikubali. Wewe una kipimo gani cha kwamba hili sasa ni la kheri yakubalika? Una kipimo cha kupima jambo hili? Huna. Kwa sababu kuna jambo dhahiri yake ni kheri, kumbe ni jambo halipo. Na hii dini ishafanyiwa kazi, imekwisha. Katika ibada milango imefungwa. Kwa hiyo kufanya istidraki katika dini kwa kuweka mitindo au kuzusha ibada mpya au ibada zile zile kuziwekea mitindo fulani, kaifiyati na hayati maalum, au kuzifunga kwa idadi fulani, tukaweka idadi maalum kwamba tuseme sasa hivi la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah mara 10,000 kila usiku wa Alhamisi. Tuambia umetoa wapi? Aina dalili? Dalili iko wapi kuleta hili? Au ukaliwekea wakati maalum jambo, ukalifunga kwa wakati, kwamba wakati huu tufanye hivi, sheria hii yafaa, hii kheri. Au ukaliwekea mahali, ukaanzisha jambo ukaweka kwenye mahali fulani, tufanye hapa, tufanye jambo fulani. Kuweka mitindo ya aina hiyo au kuzusha vitu kama hivyo bila ya dalili yoyote katika sheria, ukifanya hivyo moja kwa moja utakuwa wagongana na sheria, hata kama hakuna aya au hadithi inayokataza, lakini wafanya jambo ukalifunga kiasi ambacho yaonekana kwamba ndiyo makusudio ya sheria, hapo utakuwa gongana na sheria. Tunaelewana? Nitaeleza kwa nini nimesimamia kwenye msimamo huu, kwa sababu hii ndio samiu ahli ilmi almuhaqqiqin kwenye mambo kama haya. Tutaona biidhnillahi alkarim. Jambo jingine la kimakosa ambalo liko kwa hawa wenye kauli hizi ni kufanya sawa kwao baina ya masahaba, tena mpaka makhulafa urashidun, kuwafanya sawa na wengine wasiokuwa wao katika jambo la dini, katika misingi ya dini kama hii. Kufanya hivi kuna khalifiana usul amma fi sharia, kwa sababu tayari sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam alishatangulia kuweka muongozo kwamba sisi tufuate mwenendo wa nani. Katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea muongozo sisi wa kufuata mwenendo wa nani, kwa sababu iliyonakiliwa kutoka kwa masahaba, moja mambo mawili itakuwepo. Kuna hali mbili. Jambo la kwanza, iwe imefanyika katika uhai wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, au imefanyika baada ya kufa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa imefanyika katika wakati wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hoja ni lile alilothibitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kama ikiwa yamefanyika baada ya kufa kwake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi hoja ni yale matendo yao wao masahaba.
Na haitafaa kuyafananisha matendo yao na vitendo vya wengine, kwa sababu sisi tunaambiwa fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin. Sawa, tumefahamu. Tushikamane na mwenendo wa nani? Na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwenendo wa makhalifa waongofu, yani katika ile asri ile ya tashria ambazo katika zile karne tatu bora. Mambo yetu yatapimwa katika zama zile, na sunna ya makhulafa ar-rashidin inaingia tabaan li sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakati alipozungumzia kugawanyika umma, kwamba huu umma utagawanyika katika makundi 73, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaulizwa kwamba hilo kundi moja hilo ni lipi? Kwamba makundi 73 yatagawanyika, yote yatakuwa motoni isipokuwa kundi moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa ni lipi hilo? Alijibu nini? Akasema ni lile kundi ambalo litakuwa juu ya ile hali ambayo mimi niko nayo na maswahaba zangu. Walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa man hum ya Rasulullah? Qala ma ana alayhi wa ashabi. Akasema ni wale ambao watakuwa wako juu ya lile ambalo mimi niko juu yake leo na maswahaba zangu. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tufuate mwenendo wa maswahaba, lakini sio sisi kujifananisha na wao kwamba kama yale waliofanya na sisi tufanye katika kuzua. Yani wameona jambo fulani zuri wakalifanya, kwa na sisi katika zama zetu tunaona jambo fulani zuri tulifanya. Si maana yake tutosheke na yale walioyafanya. Kadhalika yale walikuwa wakiyafanya masahaba katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakirudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lile alilolituza kwao na kulikubali walilifanya, na lile alilowapinga waliliacha. Hivi sasa tutarudi kwa nani? Sasa tutarudi kwa kwenye sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimekuja kufunga bid'a na uzushi katika dini, hazikuja kufungua bid'a katika dini. Katika mambo ya kilimwengu haya mambo yameruhusiwa, lakini jambo hilo la kilimwengu ukilinasibisha na dini likawa kama ni utaratibu wa dini, haitafaa. Nitakupeni mifano mimi katika haya ambayo nimetangulia kuyazungumza. Nimesema ni kwa nini tumefikia sisi kusema kwamba zama zile si zama hizi, na utaratibu ule aliokuwa nao masahaba mwisho wake ulikuwa ni baada ya nini? Ya kukatika ule wahi, na wao walikuwa katika asri ya sheria, enzi za kutungwa sheria. Bali sisi tunatakiwa tufuate mwenendo wao na tusizushe yale ambayo hawakuyafanya wale katika mambo ya dini. Miongoni mwa ushahidi wa hayo kuonyesha kwamba si kila tunaodhania sisi kuwa ni kheri basi itakubalika. Si kila jambo ambalo sisi tulidhania kuwa ni kheri basi litakubalika. Tunaweza tukaitazama jambo tukaliweka mahali fulani tukasema hili ni kheri, kutokana na ufahamu wetu wa baadhi ya maandiko tukasema hili ni kheri, kumbe si kheri. Kwa sisi tunalodhania sisi ni kheri nakubalika. Sasa mimi nitaka nizungumze baadhi ya vitu ambavyo vingine nishavitaja hapo nyuma katika darasa iliyotangulia wiki iliyopita, kama mifano tuonyeshe namna wanawachuoni walivyokataa baadhi ya mambo ya kheri. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, Sheikh al-Madhhab, katika kitabu chake Al-Minhaj Sharh ya Sahih Muslim Ibn al-Hajjaj, anaelezea wakati alipokuwa akisherehesha hadithi ya kukatazwa kuhusisha mchana wa siku ya Ijumaa kwa kufunga na usiku wake kwa kuswali. Hadithi inayosema la takhussu lailatal jum'ati biqiyamin min bayni al-layali wala takhussu yawma al-jum'ati bisiyamin min bayni al-ayyam illa an yakuna fi sawmin yasumuhu ahadukum. Hadithi hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama Anakataza msihusishe usiku wa Ijumaa kwa kisimamo cha swala miongoni au kati ya usiku, ikawa usiku huu mwaufanya ndio usiku wa kisimamo, na wala msihusishe mchana wa Ijumaa kwa kufunga miongoni mwa masiku, miongoni mwa michana, isipokuwa mtu kama alikuwa na saumu yake ameifunga, labda afunga siku moja, afungua siku ya pili kaangukia Ijumaa, hapana vibaya, mfano kama hilo. Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala alipokuwa akisherehesha hadithi hii akasema maneno haya, wahtaja bihi al-ulama, wameitoa hoja kwa hadithi hiyo na wachuoni, ala karahati hadhihi salati almubtadaa, juu ya umakruhu wa swala hii yenye kuzushwa, allati tusamma salata ar-raghaib, ambayo inaitwa salatu ar-raghaib. Akasemaje? Qatala Allahu wadi'aha wa muftari'aha, Allah amlani aliyeiweka na aliyeizusha. Hiyo swala ni salatu raghaib, Allah amlani aliyeiweka na aliyeizusha. Kwa nini asema fa innaha bid'atun? Imam An-Nawawi asema kwa sababu swala hiyo ni bid'a munkaratun, ni bid'a iliyo mbaya. Min albid'i allati hiya dalalatun, miongoni mwa bid'a ambazo ni upotevu, wa jahalatun, na ni ujinga. Wa fiha munkaratun dhahira, na kuna ndani yake mambo ya munkari yaliyo wazi. Wa qad sannafa, sio yeye peke yake, na kwa hakika wametunga jamaatu min al-a'imma, kundi katika wanawachuoni, musannafati nafisati, tungo zilizo nzuri, fi takbihiha, katika kuikemea swala hiyo, yani kuifanya mbaya, wa tadhlili musalliha, na kuwatia kwenye upotevu wenye kuiswali kwamba hao wanaoiswali ni dhullal, wa mubtadi'iha, na mwenye na kumtia kwenye upotevu mwenye kuizusha, wa dalailu qubhiha, na dalili za ubaya wake, wa butlaniha, na dalili za ubatili wake, wa tadlilu fa'iliha, na kumtia kwenye upotevu mwenye kuifanya. Aktharu min an tuhsa, ni nyingi hazidhibitiki kuliko kuwa zinadhibitika. Wallahu a'lam. Sasa mimi nauliza swali, tulieleza hapa kwa wiki iliyopita hiyo salatu raghaib namna inavyoswaliwa ni qira'atu al-Qur'an, inna anzalnahu yasoma hapo, qul huwallahu yasoma hapo, subhanallah zasoma humo, subuhu quddus rabbul malaikati waruh zasomwa, aswaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna rukuu, kuna sujud. Si kwamba watu wako humo ndani wapiga madogori, piga manyanga mule, waswali huku waimba, wapiga ngoma mathalan, au waswali kucheza kamari au wacheza karata. Swala watu waswali kheri. Kwa nini hii imekataliwa? Inapingana nas wapi? Inapingana na muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kuna mafsada ndani yake. Kwa nini qatala Allahu wadi'aha wa muqtadi'aha? Kwa nini? Na kumbe muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika muongozo wake halikatai jambo la kheri linalomjia. Hii sio kheri, hii sio swala. Kwa hiyo tunaonyesha kwamba huu utaratibu waliuleta si sahihi, wa kwamba waweza kuanzisha ibada zako alafu uangalie kwani yapingana na dini? Haipingani, kheri fanya. Huu si utaratibu wa sawa, na si sawa sawa kuitumia hadithi gani? Kutumia hadithi sunna at-taqririyya kama ndio ushahidi. Hakuna yoyote katika wanawachuoni almuhaqiqun, hakuna, tunakata kabisa, na kama yupo tajeni. Hakuna mwanawachuoni yoyote katika almuhaqiqun wenye kuyahakiki mambo kwa dalili katika usuli zilizotangulia, kiacha baadhi ya ghulatu sufia walikuja baadaye. Nazungumzia wanawachuoni ambao wako hujja katika akwali zao na maneno yao na wanategemewa. Hakuna aliyeleta uzushi katika dini alafu akaanza kunasibisha, yani kwa maana kuita kwamba ni sunna, kwa sababu hujja ni takriria, sunna takriria, kwamba Bilal kafanya hivi kwa hii yafaa, fulani kafanya hivi kwa hii yafaa. Jambo la ajabu utakuta kuna baadhi yao walisikika wakisema, mpaka leo yapo ile maneno katika tembea kwenye YouTube wapo, wasema Mtume صلى الله عليه وسلم alipokufa maswahaba walizua bid'a 8. Hiyo albidhi wasema neno walizua bid'a 8.
Masahaba hawaambiwi wamezua bid'a, hawaambiwi hivyo. Na kama alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile ni asli khilafatu rashida, wakati wa Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Vipi tuita bid'a? Kwamba walifanya hivi ili kulifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hayo ni mafuhumu mabaya ya bid'a, ni matumizi mabaya ya istilahati za kisheria. Lakini wao kimya. Maswahaba walizua bid'a 8 kuonyesha kwamba bid'a si jambo baya, watu waweza kuzua. Kama Abu Bakar alizusha, kwani wewe nini usizushe? Washindwa nini wewe kuzusha? Mbona Abu Bakar kazusha? Ndio tunakwenda namna hiyo kwamba wale maadamu waliweza kuzusha na sisi tunayo nafasi hiyo. Nafasi hiyo ipo kwetu, nafasi hiyo kwetu haipo. Sawa. Sasa katika swala hili, kwa nini al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala na wengineo katika wanawachuoni, kama anavyotueleza kwamba kuna kundi la wanawachuoni wameandika vitabu katika kuifanya takbihi swala hii na kuwahukumu kwamba walioifanya ni madhullali. Kwa nini wafanye hivyo na hali ya kuwa jambo la kheri? Kwani swala sio kheri? Sasa hebu angalia liwe jambo la swala, kuswali tu, watu wasoma Fatiha, ukimaliza wasoma inna anzalnahu fi lailatul qadr, wakimaliza wasoma suratul ikhlas, kwa idadi hizo wanazozipanga wenyewe, warukuu, wafanya hivi wafanya hivi, katika mwezi maalum, usiku maalum. Hakuna kitu kibaya walichokifanya, hakuna jambo lolote katika ukiyatazama, hakuna lolote jambo la haramu katika haya waliyofanya, au hata ile ambalo watu wanakhtalifiana kwamba hili lafaa au halifai, hakuna. Yote watu wameafikiana kwamba hayo mambo yafaa. Mnanielewa ninachokisema? Hiyo salatu raghaib, hayo yanayofanyika ndani, hakuna hata jambo moja ambalo wanawachuoni wanakijegezi nalo wakasema kwamba hili halifai. Yote ni mambo yapo kwenye Qur'an na Sunna, lakini wanawachuoni wakaihukumu ile swala yenyewe kwamba ni swala hii ni swala ya uzushi, tena uzushi wenyewe ni mbaya, na wanaoswali ni wapotevu dhullal. Maneno ya Imam Nawawi rahimahullah ta'ala yako katika kitabu chake cha Al-Minhaj juzuu ya 8 ukurasa wa 262, Darul Maarifa, chapa yangu ni chapa ya Darul Maarifa ya mwaka 2006. Je, yale ambayo sasa ndani kuna ngoma, kuna filimbi, Imam Nawawi angesema hivi kama mathalan ndani mmoja watu wakishafikia kumswalia Mtume swalla salam, wapiga ngoma ndani ya swala, wacheza, waimba, alafu wakimaliza wazima waendelee na kuswali, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum. Wakisimama hivi ndani ya swala ingekuwaje? Ikiwa hili ambalo halina ngoma, halina rimba, halina kinanda, halina filimbi, ni swala tu. Mimi naona kama hamjanielewa. Tutazungumzia kwamba mambo ya kheri yote yanayokuja Mtume swalla salam katika utaratibu wake, yeye hayakatai mambo ya kheri. Kwa hiyo maadamu anayakubali mambo ya kheri yanayomjia, basi sisi nasi katika wakati wetu tuweka mambo ya kheri, alafu tuangalie sasa, imefikiana na maneno ya Mtume swalla salam, haijafikiana. Haya, tuchukue swala raghaib, yafikiana haijafikiana? Si nyinyi mwasema labda katika hafla za maulidi mwasema haya tuangalie watu wamekusanyika, kusanyika kulikuwepo hakukuwepo? Kulikuwepo. Haya, imepita. Watu wakikusanyika pale wanasoma Qur'an. Qur'an jamani, haya yafaa haifai? Yafaa. Sawa, yasoma Qur'an. Twasoma dua. Haya, dua jamani ina ubaya? Haina ubaya. Tukusudia madhani wasila tushafi ya Nabahani. Ushamaliza. Yafaa haifai? Yafaa. Watu wakimaliza hapo wanasoma, wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani wanasoma sira yake na mwenendo wake na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna ubaya? Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusifiwa mbele yake? Asifiwa. Aliswaliwa hakuswaliwa? Kuswaliwa. Watu hawakuimba mashairi, wameimba. Dufu haikupigwa, ilipigwa. Haya, mahabasha walicheza, walicheza. Haya, pambieni vipi basi? Kula uwali. Haya, je, kula wali yafaa haifai? Itamu tamu. Iko haiko? Iko. Mnanielewa? Mawaidha nayo yapo. Yote.
Baya hapa ni lipi? Watuambie, tuambieni jambo baya ni lipi? Si ndio taratibu mnaotumia? Haya, sasa turudi katika swala raghaib. Tumeelewana? Turudi tuiangalie, je, ni katika amali za kheri au si katika amali za kheri? Na swala raghaib ni ipi? Kuna haja ya kuielezea tena swala raghaib? Ha? Salatu raghaib bwana, nitaitolea maelezo kwa ufupi hapa. Ni swala ambayo inaswaliwa katika mwezi wa Rajab, tena baada ya salati al-Isha katika Ijumaa ya mwanzo kabisa. Ikishaingia mwezi wa Rajab, kwa hesabu Ijumaa ya mwanzo kabisa, ule usiku wake wa kuamkia Ijumaa panaswaliwa rakaa 12. Katika kila rakaa imamu atasoma Fatihatul Kitabi, alafu atasoma inna anzalnahu fi lailatul qadr mara tatu. Akimaliza anasoma kul huwallahu ahad mara 12. Na kila rakaa anafanya hivyo, baada ya rakaa mbili anatoa salamu. Akishatoa salamu anamswalia Mtume, watu wanamswalia Mtume swalla salam mara 70. Wanamswalia Mtume swalla salam mara 70. Anasema Allahumma salli ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi mara 70. Kisha anasujudu, anasema katika sijida yake subuhu quddus rabbul malaikati waruh mara 70. Kisha ananyanyuka anasema rabbi ighfir warham watajawaz amma ta'lam innaka al-a'azzu al-a'zam, anasema hivi mara 70. Kisha sijida ya pili anasema mfano hayo anasema na sijida ya kwanza. Muundo huu wa swala hii imeelezwa na Imam Abu Shama katika kitabu chake Al-Ba'ith, Mshafi huyu Abu Shama Al-Maqdisi, kurasa wa 138 mpaka 144. Yameelezwa vile vile na Al-Izz bin Abd salam na vile vile al-Imam Ibn Hajj katika kitabu Al-Madkhal, kadhalika katika Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani katika Tabyin Al-Ajab bima warada fi Fadl Rajab, na katika fatawa za al-Imam An-Nawawi ukurasa wa 26. Yote yameelezwa haya kwamba swala hii ni swali hivi. Haya, twende kimoja kimoja. Sura al-Fatiha ipo haipo? Kusoma inna anzalnahu yafaa haifai? Kusoma qul huwallahu ahad, hakurukuu, kusujudu, yote yanafaa, hayana shida. Je, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kupo hakupo? Kupo, kumehimizwa ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hivyo kusema subuhu quddus rabbul malaikati waruh, bali imethibiti katika baadhi ya swala kama katika witri Mtume sallallahu alaihi wasallam akimaliza kusema subuhu quddus rabbul malaikati waruh, rabbul malaikati waruh, na adhkari nyingine. Haya, lipi baya hapa? Mbona nakataliwa hili? Kwa sababu As-Suyuti yeye anasema wa aslu hadha, na asli ya hii anna al-ibadat al-mashru'a, kwamba ibada zilizowekwa katika sheria allati tatakarraru bitakarruri al-awqat, ambazo zinakaririka karirika kwa kukaririka nyakati, hata tasira sunana wa mausima, mpaka zinakuwa ni sunna na ni misimu, yani ni utaratibu na ni misimu. Qad sharaa Allahu minha ma fihi kifayatu almutaabbidi, ameshaweka sheria Allah katika ibada hizo kile ambacho ni tosha kwa mwenye kuabudu. Ibada zishawekwa zimetosha. Fa idha uhditha ijtima'un zaidun, pakizushwa mkusanyiko ulio ziada, kana mudahatan. Hapa ndipo shida sasa. Pakizushwa mkusanyiko mwingine wa ziada, kunakuwa ni kujifananiza lima shara'ahu Allah ta'ala, na lile aliloliwekea sheria Allah aliyokutukuka, wasannahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na lile aliloliweka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akataja akasema katika mambo ya bid'a, anasema wa min albid'i qira'atu surati al-an'am fi rak'atin, miongoni mwa bid'a ni kusoma surati al-an'am katika rakaa moja, fi salati tarawih, katika swala ya tarawih. Wayaruuna fi dhalika hadithan la asla la, na wanapokea katika hiyo hadithi ambayo la asla lahu, aina asla. Nasema hivi, kwani kusoma sura al-an'am ni dhambi nini? Sasa mbona watuambia haifai? Mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma Baqara, akasoma Ala Imran, akasoma Nisa, hajafanya hivyo? Hii bid'a ya vipi? Lakini al-Imam Ibn Hajar al-Makki na yeye radiyallahu rahimahullahu ta'ala aliulizwa swali kuhusu vitendo vinavyofanywa na waadhini wa leo.
Ameambiwa kad ahdatha almuadhdhinuna as-salata was-salama aqiba al-adhan lil-fara'id al-khams illa as-subh, wamezusha waadhini kumswalia mtume as-salatu was-salam baada ya adhan kwa ajili ya faradhi tano ili isipokuwa asubuhi. Akaulizwa akasema laqad istuftiya mashaikhuna wa ghayruhum, walitakiwa fatwa mashaikh zetu na wasiokuwa wao fi salati wassalami alayhi sallallahu alaihi wasallam baada al-adhan, kuhusu kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya adhan, kuhusu as-salatu wassalam, ikawa mtu anaita as-salatu wassalam baada ya adhan ala al-kayfiyya allati yaf'aluha al-mu'adhdhinun, juu ya kaifia ambayo wanaifanya muadhinun wenye kuadhini. Faaftau, wakatoa fatwa bi anna al-asla sunna, kwamba asli ya salatu wassalam ni sunna, wal kayfiyatu bid'ah, na hii kaifia hii ni bid'ah. Kwa hiyo tunapotazama mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutazame na zile kaifia tunazozileta. Hili unaloweka hapa na hivi unalofanya, kwa nini bid'a? Kwa hiyo hapa mtu hawezi kufahamu kama hajui sunna na hajaelewa bid'a vizuri, atajiuliza kweli hii swala raghaib bid'a iko wapi sasa? Bid'a ipo kwa sababu lau kwamba ingelikuwa ni swala katika swala zilizowekwa katika sheria, angeifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na wangeitekeleza masahaba. Hiyo ni hoja ya kwanza kabisa. Maadamu hakuifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba hawakuitekeleza, haiwezi kuwa sunna. Pili, kuweka mitindo ndani ya ibada. Ile ibada ukaifunga kwa mitindo fulani, ukaweka tuseme mara hizi, tuseme neno hili mara idadi kadhaa, kiasi ambacho kama vile ndio sheria imekufundisha. Bidaa nyingine hiyo. Tumefahamu? Kuhusisha jambo na wakati, kwamba ukifika wakati fulani tufanye ibada hii, Ijumaa ya mwanzo ya mwezi wa Rajab. Kwa nini? Bidaa nyingine hiyo. Sasa hayo yote utakayoona wewe kwamba hayo ni mambo ya kheri na yana sura kama hii, basi hiyo kheri haitakuwepo, itakuwa ni bid'a. Mnielewa ninachosema? Kama ikiwa asili yake haiko, kama asili iko hakuna neno, lakini tutaangalia, je, mtindo wake uko? Kama mtindo uko hakuna neno. Je, haia yake na idadi yake na wakati wake na vitu kama hivyo, vitu ambavyo vinazingatiwa, je, hivi vimefuata utaratibu? Vyote hivyo vitaangaliwa. Tumeelewana? Kama ikiwa hilo halikufuatwa na utaratibu haukufuatwa, usije ukasema kwamba ni nini, usije ukasema kwamba ni kama sunna takririya. Hakuna hapo sunna takririya, huu ni uzushi katika dini. Kwa hiyo jawabu fupi kabisa la darasa yetu ya leo juu ya maneno haya waliyozungumza Al-Arfaji na Ibn Sa'iqa na wengineo ni kwamba haturuhusiwi sisi katika wakati huu kuanzisha jambo lolote la kiibada kwa kudhania kwamba ni katika kheri. Tulipoambiwa wafa'alul khaira ni kufuata yale ya kheri yaliyowekwa. Kama amewekewa utaratibu, basi kufuata kwa utaratibu wake, na kama amekuwa ni mursala mutlaqa, basi sisi twende vile vile kwa kuwa ni mursala mutlaqa, tusiyafunge kiasi ambacho tukaonyesha kana kwamba ndiyo makusudio ya kisheria. Tukifanya hivyo, tukiyafunga yaliyokuwa yameachiwa au tukiyaachia yaliyofungwa, hapo tutakuwa tumekhalifu. Kama jambo limefungwa kwa idadi fulani, semeni subhanallah baada ya swala, baada ya kumaliza swala ya faradhi, subhanallah mara 33. Wewe ukasema mimi nasema mara 40 40, ikawa lazimia na njia bid'a. Umeelewa? Huwezi kufanya kiasi, mbona kitu fulani kule mara 40, haitafaa. Tumeelewa? Watu watakiwa walielewe jambo hili. Haifai kuyafunga yaliyofanywa, yaliyoachiwa, na kuyaachia yaliyofungwa katika mambo ya ibada. Wala hayafai pia kitu kingine, haifai kuyatengeneza mambo ya ada katika mifumo ya ibada, tukang'ang'ania kwamba ai si ada tu, lakini ada tukaileta katika mfumo wa ibada, kwa sababu innal adiyati min haythu hiya adiyya la bid'ata fiha. Mambo ya kiada kwa kuzingatia kuwa hayo ni ya ada, hayana bid'a ndani yake. Lakini idha wudi'at mawdi'a at-ta'abbud Tadkhuluha albid'a, tadkhuluha albid'a. Yakishawekwa katika utaratibu wa ibada yanaingia katika bid'a. Mnaelewa? Mnatakiwa muelewe, na insha Allah katika darasa litakayokuja tutakuja kuzungumzia as-sunna tarkiyya. Alafu haya yote yatakuja kumezwa na zile kawaid tutakazotaja kama kawaidi 7 mpaka 10 za kudhibiti bid'a. Lakini wewe jua tu kwamba haifai kutengeneza mambo kwa kudhania kwamba ni ya kheri baada ya asli ya tashria, haifai. Na wala sisi hatukupewa mamlaka hayo ya kuweka mambo katika sheria kwa utashi wetu kwamba hili nzuri na hili ni baya. Hatujapewa jambo hilo, hatujapewa ruhusa hiyo na sheria. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Kwa kama kutakuwa kuna maswali mtauliza, lakini kuna bwana mmoja katika mashekhe alizungumza maneno mazuri kabisa katika mambo haya ya shubuhati hizi na maneno ya watu wa bid'a. Asema mara nyingi majengo au mweko wa maneno ya watu wa bid'a na mambo ya shubuhati zao ni al-khalq. Huwa na tabia ya kuchanganya changanya mambo, yani kama aljamu baina al-mukhtalifain. Huwa wana tabia ya kuchanganya vitu viwili vyenye kutofautiana, kwa sababu jambo ambalo ni al-muqarrar katika sheria ya Kiislamu mbele za Ahlus-Sunnah wal Jamaa ni kwamba jamu baina al-mutamathilain ni wajib na tafriq baina al-mukhtalifain pia ni wajib. Sasa wao wanachokifanya ni tafriqu baina al-mutamathilain au jamu baina al-mukhtalifain, kukusanya baina ya vitu viwili visivyofanana au kuvitanganisha vitu vinavyofanana. Hapa panahitaji maelezo marefu. Utafananisha vipi uzushi wako na jambo alilofanya Bilal? Sasa insha Allah katika darasa linalokuja nitaanza na mambo haya. Bilal kafanya hivi, Khubayb kafanya hivi, fulani kafanya hivi, nitayatolea maelezo na wanawachuoni wanavyoeleza. Inakuwaje? Haya majibu tuliyotoa leo ni ujumla. Kwa hiyo katika darasa linalokuja tutatoa majibu ya tafsiri kuhusu yale matendo waliyofanya baadhi ya masahaba na Mtume sallallahu alayhi wasallam akayakubali, kama kisa cha Khubayb bin Adi wakati alipokuwa anataka kunyongwa na washirikina wa Makka, anataka kumuua, akaswali rakaa mbili, na kadhia ya Bilal bin Rabah radhiallahu ta'ala anhu. Kwa hayo inshallah tutatoa ufafanuzi na namna wanaochuoni wanavyoeleza kina Imam al-Qastallani na wengineo, na kwamba hakuna hujja kwa yale waliosimamia watu wa bid'a. Tutosheke na haya.